Amina.
Amen.
Ni mzaliwa wa mkoa wa Njombe lakini natumika mkoani Iringa. Nafurahi kuwepo maeneo haya kwa siku hii ya leo. Na nafurahi kuonana na watoto wa Ruto. Nafurahi sana. Ningewaona wapi hawa? Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Kilichonileta hapa ni habari za Yesu.
Amen.
Ni habari za Yesu kabisa. Kwa siku 5 tutaona matendo makuu ya Mungu anayofanya.
Amen.
Wala ondoa mashaka, shetani alishashindwa na ataendelea kushindwa. Amina, watumishi wa Bwana.
Amen.
Amen. Nitaomba ujitahidi kukaribisha wengine siku zinazoendelea. Na nimeoa na mke mmoja na watoto watatu.
Hallelujah.
Na nileta salamu toka kwa mke wangu, alisema nikifika hapa niwasalimie na mnafikisha kama zilivyo. Amen. Mke wangu kabisa amekuwa ni mtu wa karibu sana tangu muda mrefu. Kwa hiyo imekuwa ni neema mwaka huu tukutane tukafanye kazi ya Mungu pamoja.
Amen.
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 Mwakani sasa itakuwa zamu yake kuja Iringa sasa. Haleluya.
Amen.
Amina. Basi nafikiri niweze kuwa nasoma neno la Mungu kwa wakati wa jioni hii. Na uwe makini kabisa kwa sababu Mungu yuko hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Tutasoma kitabu cha kwanza kabisa kwenye Agano Jipya. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Taende tusome sura ya 6 na mstari ule wa 7. Tutasoma mpaka ule wa 13. Maandiko matakatifu yanasema, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao dhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, falme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Katika jioni hii nitaeleza habari ya ufalme wa Mungu. Tukisema ufalme wa Mungu, maana yake ziko falme mbalimbali. Lakini leo tunajifunza habari ya ufalme wa Mungu. Na tunaposoma kitabu cha Mathayo katika Injili 4, kwenye kitabu kwenye Biblia Agano Jipya, Injili ya Mathayo imefanikiwa kumweleza Yesu kama mfalme. Mathayo amejaribu kumfafanua Yesu kama mfalme. Amejitahidi kueleza hivyo, lakini Marko ameeleza habari nyingine. Luka Mtakatifu, Yohana Mtakatifu wana taarifa zingine, utazisikia siku za usoni. Lakini tunaye Mathayo leo, mtumishi wa Bwana ameelezea Yesu kama mfalme, na tuna ujasiri mkubwa, tuna nguvu ya kutosha kwa sababu tunamwelezea mfalme. Haleluya.
Amen.
Biblia imejaribu kutamka wakati wa sala hii, ikiwa Yesu anawaelekeza namna ya kusali, kwa sababu wapo watu wanaosali lakini hawana majibu. Wapo wanaosali lakini wamepokea majibu ya kudanganywa, ni viini macho. Sasa Yesu anataka kupayuka payuka kusiwepo, tuweze kuomba maombi yenye Lakini haleluya, maombi ambayo yanapokelewa na mfalme moja kwa moja. Katika Agano la Kale, Mungu alikuwa ameliandaa taifa lake. Alipoliandaa taifa, lilikuwa na mwambao ambao ulikuwa unauandaa ufalme wa Yesu unaokuja baadaye. Wakati taifa la Israeli limetokana na mzee Yakobo ambaye jina liligeuzwa likawa Israeli, Mungu alimpa watoto 12. Kama na watoto 12, huwezi jua watoto watokana mfumo gani, kila mtoto na namna yake. Lakini Mungu akawa amemkubali mtoto mmoja anaitwa Yuda. Yuda ndiye ambaye Mungu alitaka ufalme utoke kwenye kabila la Yuda. Mungu anaenda kwa utaratibu. Mungu tangia mwanzoni aliweka utaratibu jinsi falme zake zitakavyokaa. Anateuliwa mtu anaitwa Yuda. Katika kabila ya Yuda watokee wafalme, wakaendelea kutokea wafalme. Ndio maana walipokosea wakamchagua Sauli, alitoka kwenye kabila ya Benyamini, mtoto wa mwishoni. Mungu alimkataa na ufalme ulimshinda, kwa kuwa Mungu anakaa katika viwango vya utaratibu. Haleluya! Watu wa Masanga sema amen. Nimemleta Yesu mzima mzima, wala sio kipande. Ana nguvu ya pekee mno. Haleluya! Wakati ulipoendelea, wanapoendelea na maisha, Mungu akaendelea kuandaa mfumo na utaratibu. Kitabu cha Mathayo unaposoma kuanzia sura ya kwanza, atakwambia ukoo wa Yesu, mwana wa Ibrahimu, mwana wa Daudi. Anamaanisha kwamba ilifika wakati mbingu zimekaa kimya, wakati shetani ameendelea kuwatesa watu, anaitesa dunia na kuifikisha, kuipeleka kwenye giza, mbingu zikatulia, zikaona kuwa kuna kikao cha kujadili namna ya kumkomboa mtu wa Masanga. Haleluya!
Yes.
Wewe ni mtu wa muhimu sana, hata ulioko nyumbani, wewe ni mtu wa maana sana, maana ulisababisha mbingu zikakaa kikao kwa ajili yako. Hawakukaa kikao wanadamu, ila mbingu zilikaa kikao kwa ajili ya Mtanzania na yule ndugu yetu aliyoko Kenya, ili apate kufunguka kutoka kwenye mikono ya mwovu. Sema ufalme, sema ufalme, piga kelele, sema ufalme.
Ufalme, ufalme, ufalme.
Wakati mipango inapopangwa Yesu azaliwe, hakuzaliwa kwenye kabila nyingine. Mungu akampeleka kwenye mwambao wa kabila lililochaguliwa wafalme watokee, waliotawala katika hali ya mwili. Lakini baadaye Mungu anapotaka atambulishe ufalme wake duniani, alipitia kwenye kabila la Yuda. Haleluya! Biblia inaeleza ya kwamba Yesu wakati anazaliwa, alipozaliwa Yesu mwana wa Mungu, ilikuwa ni siku ya kipekee mno, ilikuwa ni siku ya ajabu. Dunia ilitaharuki. Ndio maana Herode akawa anapata shida, mateso yameshafika, maana tayari ufalme wa kutoka juu umeshashushwa duniani, na ikawa haikwepeki. Mungu akisema ndio, wa kupinga hayupo, maana ufalme umekwisha kutangazwa. Nasi tuko hapa kutangaza ufalme wa Mungu aliye hai.
Majini yanajua, wachawi wanajua, waganga wa kienyeji wanaufahamu ufalme tunaoutangaza hapa ya kwamba sio wa kawaida. Haleluya! Wakati Herode anaendelea kushangaa, anaendelea kutaabika, anapata shida, waandishi wa habari wa miaka ile, wataalamu wa nyota wakaanza kuchunguza nyota iliyotokea, wala sio ya kawaida. Biblia inasema ya kwamba ilishuka kwaya ya kutoka juu moja kwa moja, kwaya kuu kutoka mbinguni. Walikuwa wangapi sijui, walivaa sare za aina gani sijui, lakini kwaya ilishuka ikimwimbia Mwokozi ya kwamba tukuze Mungu juu na duniani iwe amani. Haleluya! Nguvu ya ufalme ikaendelea kutangazwa katika dunia. Wanakwaya wa kujulikana walikotoka, lakini palikuwa na nguvu ya kutisha isiyo ya kawaida. Tunao ujasiri mkubwa kwa sababu Yesu naye mnena, tunajua historia yake alivyokuja duniani, kazi aliyofanya tunaitambua. Haleluya, haleluya! Tena ufalme ukawa umefika katika viwango vya hali ya juu. Yesu anawafundisha kusali ya kwamba semeni Baba yetu uliye mbinguni. Wako mababa wa kila aina, walikuwepo watu wenye mababa wa kutosha, waliwaheshimu watu kuliko Mungu, walipiga saluti kwa watu kuliko Mungu, walilia kwa watu kuliko Mungu. Yesu anasema sasa inatosha. Mnapokuwa katika kusali, kilichosalia ni Baba yetu uliye mbinguni. Waliopeleka nyama makaburini, sasa inatosha, ni Baba yetu uliye mbinguni, jina lake pekee la kuinuliwa. Haleluya! Ndio maana ukitaja jina la Yesu majianza kuhanjia, anatemeka.